Pole sana.
Asante sana.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Richard Baltazar Mrisho, ni kaka wa dada ambaye tumeweza kumwokoa tangu jana tulivyopata ajali kwenye jengo hili hapa. Tumepata ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa kipaumbele na faraja kwetu. Tumeshinda hapa na mkuu wa mkoa, tumeshinda na waziri wa biashara, tumeshinda na watu wengi, magari yote ya zimamoto, ambulance, madokta, fire, wote wako hapa wameweza kutusaidia. Na kikubwa zaidi tuliweza kupata mawasiliano na watu ambao walikuwa wako chini, ndo walikuwa wanaendelea kutupa taarifa mahali ambapo wapo, tukaendelea kupambana na watu wa zimamoto na watu wote wenye mapenzi mema mpaka asubuhi ya leo. Mungu amesaidia, tumeweza kuwatoa watu na bado watu wanaendelea kutolewa.
Pengine kwa upande wa dada hali ikoje kiafya ulivyomuona?
Hali ya dada kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu, ni nzuri, tena nzuri sana, anaendelea vizuri, anapumua, amepelekwa hospitali ya Amana sasa hivi. Anaendelea vizuri sana, amepata huduma ya kwanza hapa kwenye ambulance, wakamshifti kwenye nyingine ili kumpeleka Amana, lakini yuko vizuri sana. Tuendelee kumshukuru Mungu na kuendelea kuombea watu wengine ambao bado wako huko, maana ndo bado serikali inaendelea kupambana nao, kama vile mwenyekiti alivyosema, watu hawalali usiku na mchana, wamekuwepo hapa. Mungu amesaidia na hao wengine wanaendelea kutolewa, na tunaamini wataendelea kutoka wengi zaidi ya hao.
Labda wakati tukio linatokea. Pole sana.
Asante sana.
Majina yako?
Kwa jina naitwa Richard Baltazar Mrisho, ni kaka wa dada ambaye tumeweza kumwokoa tangu jana tulivyopata ajali kwenye jengo hili hapa.
Wakati tukio linatokea, maduka yalikuwa yameshafunguliwa kwenye hilo jengo. Alikuwa pia na kijana wetu wa kazi mwingine, naye huyu kijana wa kazi Mungu amesaidia pia ametoka na wameenda Amana, na watu wengine ambao wako pale upande wa kushoto wa hapo tulipowatoa wanaendelea, tunaendelea kutindua kwa ajili ya kuendelea kuwatoa ili tuweze kuwapeleka hospitali.
Tumepata ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imekuwa kipaumbele na faraja kwetu. Tumeshinda hapa na mkuu wa mkoa, tumeshinda na waziri wa biashara, tumeshinda na watu wengi, magari yote ya zimamoto, ambulance, madokta, fire, wote wako hapa wameweza kutusaidia.
Asante sana.
Na kikubwa zaidi tuliweza kupata mawasiliano na watu ambao walikuwa wako chini, ndo walikuwa wanaendelea kutupa.